Utadaiwa sawasawa na kile ambacho Mungu alikupatia. Sasa Mungu ampatie mtu, kama ukisema nataka gari, anakuletea gari, unaona iko hapo nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gari ya Mungu ipo kwenye neno unalosikia, na ofisi ya Mungu anayokupatia ipo kwenye neno unalosikia.
Amen.
Kwa hiyo unataka gari, ofisi au nyumba nzuri, ipo kwenye neno ambalo Mungu anakupatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukiliacha hilo, maana yake umeacha majibu ya Mungu kwenye maisha yako. Lakini pia chochote unachokitaka, iwe ni mtu, mchumba, mume, mke mzuri, mume mzuri, yupo kwenye neno, hayuko nje ya neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo amefungwa ndani ya hilo neno, na ndio maana nikwambia neno la Mungu limefungwa na majibu ya kila mtu. Kwa hiyo unapoliacha hilo, maana yake unayaacha majibu yako, umeenda kinyume na majibu yako. Kwa hiyo unapingana na majibu. Unajua kuna watu huwa hawaelewi, unapoacha kile ambacho Mungu anasema, kuna wakati sio shetani anakupinga, ni wewe unapingana na majibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao shetani anajua kabisa hawawezi, ila anawaacha kwenye udhaifu wao wa kutokujua kile ambacho kimebeba majibu yao, na ndio maana huwa anawafanya wengi kuwa wavivu wa kusikia, ili wasijue majibu yao yako wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na unapokuwa hujui majibu yako yako wapi, hautaweza kuyatafuta. Bwana Yesu asifiwe. At least hata ukijitahidi kuyatafuta ili uyapate, lakini hautaweza kupambana kwa kiwango ambacho ni cha kweli, kwa sababu kuna watu wanapambana, lakini sio kwa kiwango ambacho kitawapatia majibu. Labda nirudie kusema, kuna watu wanaamini, lakini sio kwa kiwango kitakachowapatia majibu. Na kuna watu wanaabudu, lakini sio kwa kiwango watakachokutana na Mungu. Unajua kuna kuabudu kukamilisha ratiba, lakini sio kiwango kitakachomleta Mungu mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima uhakikishe unaabudu kwa kiwango ambacho kitakupatia majibu au kitamleta Mungu mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama wewe unasubiria kwenda mbinguni, haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mbinguni unaweza usiende. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Kama kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya ikishuka kama bibi harusi, maana yake aliko Mungu saizi unaweza usiende ukabakia kwenye mbingu mpya na nchi mpya, kwa sababu hapo ndipo anasema ndipo ambapo Bwana atakula na wale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ile miaka. Kwa hiyo kule mbinguni unakofikiria aliko keti Mungu saizi, au ambako Mungu alikuwa ameketi, kwa sababu kule tunazungumzia kwa wale wasio na Mungu. Hebu nikuvuruge kidogo. Nikuvuruge kidogo. Kwa aliyeokoka mbingu iko ndani yake. Kwa ambaye hajaokoka mbingu iko huko anakofikiria. Kwa hiyo usipokaa sawa sawa kwenye nafasi yako, unaweza ukawa unatafuta kupaa kama walivyomwona Yesu anapaa, lakini ukawa umeiacha mbingu ambako Mungu anaketi. Kwa usipokaa makini kwa mambo haya ya roho, unakuwa mlokole asiye na majibu. Kwa nini? Kwa sababu lazima ujue mbingu ya Mungu iko huko ndani.
Na ndio maana walimuuliza Yesu kwa habari ya ufalme. Yesu akawajibu, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza chunguza. Ufalme wa Mungu uko mioyoni mwenu. Na ndio maana anasema linda sana moyo wako, maana huko ndiko zinakotokea chemichemi za uzima. Na Yesu anasema mimi ndimi chemichemi. Kwa hiyo usipokaa sawa sawa, unaweza ukawa unaitafuta mbingu, lakini hujiweki sawa sawa ili Mungu akae na wewe kupitia nafasi yako, kwa sababu kiti cha Mungu kipo huko ndani, kipo huko ndani. Na kama kiti cha Mungu kipo huko ndani, usipokaa sawa sawa kwa uaminifu, utakuwa unafikiria kwenda mbinguni, wakati huo Mungu anafikiria kuja kwako. Na ndio maana ukikaa sawa sawa, maandiko anasema mtu akinitumikia mimi na Baba tunakuja kwake na kufanya makao. Kwa hauna haja ya kuanza kutafuta kwenda mbinguni kumuona Mungu. Mungu utamuona ukiwa naye hapa hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Yesu na Baba yake huwa wanakuja wanafanya makao, maanake serikali ya mbinguni itakuwa inatembea na wewe. Sheria za mbinguni zitakuwa zinatembea na wewe. Hautahitaji kuomba, hautahitaji kuambiwa Mungu yupo. Utajua kuwa Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kanisa lazima uwe makini sana kwenye hili eneo, kwa sababu kinachotengenezwa hapa ni kuona Mungu anatembea na wewe kila wakati na kuona Mungu anafanya kazi na wewe kila unakokwenda, lakini nguvu za Mungu zinatembea na wewe. Kwani kwa sababu Yesu anasema ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza chunguza, ufalme wa Mungu uko mioyoni mwenu. Na hiki ndicho kilichowafanya, mara nyingi natolea mfano akina Shadraka, Meshaki na Abednego, kilichowafanya wakawa majasiri. Kwa nini? Wao hawakuhitaji msaada unaotoka juu kwanza. Wao walijua wanao msaada, walijua wanaye Mungu, walijua wanao ushindi, hawakuwa na mashaka. Kwani kwa sababu walijua kweli ya Mungu aliye naye. Ukishaijua kweli ya Mungu uliye naye, haijalishi unaambiwa nini, kwa sababu unamjua, unamjua. Lakini ukiabudu kilokole, utamwabudu usiyemjua na utamtumikia usiyemjua, kwa sababu mtu anayeabudu kilokole anamwabudu asiyemjua na anamtumikia asiyemjua. Na ndio maana Yesu kwenye ile Yohana anamwambia yule mwanamke, anamwambia ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho. Sasa kanisa hutakiwi kuwa miongoni mwao wanaoabudu wasichokijua.
Amen.
Nilikwambia kuyumbayumba kwa wapendwa, kuhangaika kwa wapendwa. Leo kakanyaga hapa, kesho kakanyaga pale, leo yuko hapa, kesho yuko pale. Ni kwa sababu ya kutokujua ni wapi Mungu anasema naye, ni wapi Mungu yupo, ni wapi Mungu wa kweli huwa anamsikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwani kwa sababu hajui ni wapi huwa anasikia kutoka kwa Mungu.
Amen. Amen.
Akiwa wapi Mungu anampatia amani, akiwa wapi Mungu huwa anasema naye. Na kwa kuwa hajui, huyu mtu anatangatanga. Na ndio maana kukaa na mtu asiyejua kweli atakuhangaisha, atakuhangaisha. Kwa nini? Kwa sababu hajui kweli. Leo atakwambia leo tukaabudu hapa, kesho atakwambia pale, kesho kutwa atakwambia hebu twende tukajaribu na pale, na mtondoko tukajaribu na pale. Kwa hiyo mnakuta mnatangatanga, mnatangatanga. Kinachomfanya mtu atangetange ni kwa sababu hajui kweli. Na kanisa la sasa hatuabudu kilokole, Lazima uabudu unachokijua, uamini unachokijua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wako asiwe wa kusimuliwa.
Amen.
Mungu wako asiwe wa kuambiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, majuzi nilibishana na mtu japo tulikuwa kwenye mtandao. Yeye ana imani yake inazungumza roho wa Mungu. Aya ilikuwa zamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na akawa anasema kipindi cha Roho Mtakatifu kimeisha. Kimebaki kipindi cha nini? Sitaki nikisema kwa sababu hata sitaki niseme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utakutana nayo. Akasema kimebaki kipindi cha nani? Nikauliza, Yesu anasema nawaachia msaidizi atakayewafundisha na kuwapeleka kwenye kweli yote. Akanambia imebaki neno peke yake ndio kweli. Na anatumia maandiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatumia maandiko. Akafungua kitabu cha Yohana. Yesu akasema neno lako ndio kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa kama una Roho Mtakatifu wa kubibu, hayo utayachukua. Kwa nini? Kwa sababu yapo kwenye Biblia, yataishi kwako kama sheria, lakini hayatakuwa kweli. Hayatakuwa kweli. Sasa kanisa, unapoijua kweli, lazima iunganike na matendo yaliyoko kwenye unachokisikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo yeye kwenye nafasi yake, nafasi ya Roho Mtakatifu imefutwa, imebakia nafasi ya neno peke yake. Na Biblia inasema andiko huua ila roho huisha.
Amen.
Kwa hiyo ukitembea na andiko peke yake unakufa. Kwa nini? Kwa sababu kinachohuisha ni roho inayoishi ndani ya hilo neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usipoijua kweli utaondoka na maandiko. Utabaki umekalili maandiko ambayo hayakusaidii. Utabaki umekalili maandiko ambayo hayakutetei. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, Yesu alikuwa na maandiko. Alikuwa na maandiko. Muulize kwa nini ulikufa. Pona yake ilikuwa lazima Roho Mtakatifu aje. Na maandiko anasema Roho aliyemfufua Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kama Roho asingejitokeza, maana Yesu angeendelea kubaki kwenye kaburi. Na ndio maana anasema ataihuisha na miili yenu katika hali ya upya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini usipokaa sawasawa ukaijua kweli, utayachukua maandiko utaishi nayo kama sheria ambayo haiwezi kukulinda. Na hicho ndicho ambacho kanisa la sasa la wasioijua kweli wanakiishi. Wanakiishi kwa sheria na wameyashika maandiko kwa sheria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kanisa hautakiwi kuabudu kwa namna ya kawaida ambayo dunia inaabudu, ambayo dunia inamtumikia Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Lazima uwe na namna ya kwako ambayo Mungu anakupatia. Lazima uwe na namna ya kwako ambayo Mungu anasema na wewe. Haijalishi utasikia kwa watu nini, lakini ukweli utakuwa unaojua.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na ndio maana tunakoenda lazima uhakikishe ile hali au ile roho iliyokuwa kwa kina Daniel inakaa ndani yako. Sawa sawa. Kwa sababu isipokaa ndani yako hautajua ukweli wa Mungu wako. Na ndio maana maandiko kweli, kuna mtu mmoja niliwahi kukusimulia, nilikuwa na mwanangu mmoja alikuwa anaimbisha hapa, kuna watu wakawa wanambeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wakawa, unajua Waswahili bwana, wasipokupenda wanaweza wakawa wanakushusha. Saa zingine unaimbisha yeye mwenyewe anajibu kama vile ana wiki tatu hajala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani sauti yenyewe Waswahili wanasema inatokea mgongoni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa yule alivumilia akaenda akaenda. Siku akafunua Biblia. Andiko linalosema Yesu aliwapendeza watu na wanadamu. Akanambia, Baba, nimefanya maamuzi magumu. Maandiko anasema Yesu aliwapendeza, alimpendeza Mungu na wanadamu. Lakini mimi kuna watu hawapendi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuanzia leo mimi basi. Na kweli ikawa basi, akaendelea kufa kiroho, kufa kiroho. Sasa sijui saizi yupo kwenye jeneza la wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini hiyo akina Danieli wakiangalia ya kwamba na manaibu na mawaziri nchi nzima wako kinyume nao, kwa kuwa wako kinyume nao, ngoja waangalie walio wengi wangekufa nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho ya Kristo au Roho Mungu anapokuwa ndani yako, haijalishi kanisa zima wanakupinga, utasimama kwenye msimamo wako, utatembea kwenye msimamo wako. Haijalishi ni ukoo mzima wanakupinga, utatembea kwenye hiyo kweli, wala utaangalia watu, utaiangalia kweli inasemaje, utaiangalia kweli na kutaka uende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usipoijua kweli utayumbishwa na watu.
Amen.
Leo hii kuna tafsiri ya kila namna kwenye hiyo Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kila mtumishi anakuja na tafsiri ya kwake.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauwezi kukutana na tafsiri moja, lakini tafsiri ziko tofauti tofauti. Utakutana na za Mungu, utakutana na za uchumi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utakutana na tafsiri za kukusanya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Utakutana na tafsiri nyingi nyingi za mambo aliyokutana nayo mtu. Kwa hiyo ndani yake lazima ujue kipi ni kweli kinatoka kwa Bwana kwa ajili ya kukujenga, kipi ni kweli kinatoka kwa Bwana kwa ajili ya kukunyanyua, kipi ni kweli kinachotoka kwa Bwana kwa ajili ya kukupandisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ujumbe unaoshusha morali ya watu huwa hautoki kwa Mungu, kwa sababu Mungu kazi yake ni kuviinua vinyonge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu kazi yake ni kwa ajili ya kuwapatia watu mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mungu kazi yake ni kuwatibu watu. Kwa neno la Mungu linapokuja kwako ni kwa ajili ya kutibu, na ndio maana neno la Mungu linapokuja kwako ni kwa ajili ya kukufanya ukae sawasawa, ni kwa ajili ya kufanya utembee kwa kiwango ambacho Mungu amekusudia uweze kutembea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay, nilizungumza kwa habari, tulikuwa tunaendelea kichwa chetu cha somo kinachozungumza kwa habari ya kweli, na nilisema kweli ni nguvu inayokuunganisha na mbingu. Kwa hiyo kama ndani yako hakuna kweli, hauna ushirika na mbingu. Ukiona una tabia za uongo uongo, hauna ushirika na mbingu.
Amen.
Una ushirika na shetani.
Amen.
Nakueleza ukweli, japo maneno magumu watu hawapendi kuyasikia. Ukiona una tabia za kona kona, una ushirika na shetani, kwa sababu shetani ni baba wa uongo.
Amen.
Hata kweli haiko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana kweli nilikwambia inakupatia haki ya umiliki. Umekosa kweli, hauna haki ya kumiliki. Hata kama unafanya kazi, unaweza ukafanya kazi ukaendelea kuwa maskini. Unaweza ukalipwa mshahara mkubwa ukaendelea kuwa maskini. Kwa nini? Kwa sababu kilichoko ndani yako hakikupatii haki ya kudumu, hakikupatii haki ya kiutawala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kweli ina nguvu ya kiumiliki, kweli ina nguvu ya kiutawala. Unataka nguvu ya kutawala, lazima ujue kutembea katika kweli. Unataka nguvu ya kiumiliki, lazima ujue kutembea katika kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mara nyingi nakutolea mfano kwa habari ya Yusufu. Yusufu alienda kwenye nchi ambayo sio ya kwao, lakini kwa nini alipewa nafasi ya kuweza kutawala vitu ambavyo hajavitafuta yeye, mali ambazo hakuzitafuta yeye? Kilichompatia haki ni ile kweli iliyoko ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kweli ina nguvu ya mavuno.
Yes.
Ukikosa kweli, hakuna mavuno katika unachokifanya, hakuna mavuno katika unachokitenda, hakikupatii mshahara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kweli imebeba mshahara wako, kweli imebeba nguvu za kwako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukikosa kweli, waliokaa kwenye hicho kiti wataendelea kukaa, waliokaa kwenye hiyo nafasi wataendelea kuketi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kweli ina nguvu ya kukamilisha ulichokiona moyoni mwako. Kwa hiyo umekosa kweli, hakuna ukamilifu kwenye maono unayoona. Maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo itakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana unaweza ukajiona wewe ni mtawala, una watu wako nyuma yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au una magari au una kampuni, ukaishia kwenye kuiona usiposimama kwenye kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukawa unaona unafanya vizuri darasani, kaangalie madudu yanayokwenda kutokea wakati wa mtihani. Wakati wa mtihani, kama wewe kawaulize wanafunzi, waulize wanafunzi, anaweza kaona yuko darasani na kafanya vizuri kabisa, lakini ikifika siku ya mtihani mpaka anaanza akakaa akaanza hajui aanzie wapi. Kama hujakutana na hizo roho, basi wewe una bahati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu si wengine tulikuwa tunatupa na peni unaweka pembeni kwanza, unaanza kufikiria. Unachokiona ndicho unachotakiwa kukiona, na unachotaka kujibu ndicho unachotakiwa kujibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Labda kama hujakutana na upinzani, lakini kama umewahi kukutana na upinzani, na hiki kilichofanya tuwe hivyo ni kwa sababu ya kutokujua kweli, kwa sababu kweli inakupatia majibu yako ya kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivi umeshawahi kujiuliza Mungu ni mwongo? Mungu ameshawahi kuwa mwongo?
Hapana.
Okay. Mungu amekwambia nami nitakuwa adui wa adui zako. Okay, kwa nini adui zako wanakufikia? Ukigundua kuna mambo yanayotokea yanayompatia haki adui kufanya anachotaka kwenye maisha yako, maanake kuna mahali umeunganika naye. Licha kuwa unaitwa mtumishi wa Mungu, lakini kuna mahali umeunganika na adui, pamempatia haki ya kuwa na haki kwenye vitu ulivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kuwa na nguvu kwenye nafasi ulio nayo. Adui ushindi wake ni uongo. Huwezi kumshinda shetani kwenye uongo. Ushindi wa Mungu umefungwa na kweli.
Amen.
Kwa hiyo nguvu za Mkristo yeyote, ushindi wake umefungwa na kweli, na kama umekataa kweli, maanake umeukataa ushindi wako. Shetani hashindwi kwa uongo, shetani anashindwa kwa ile kweli. Ile kweli ndio itamuondoa shetani nyumbani kwako. Ile kweli ndio itamuondoa shetani kwenye biashara yako. Ile kweli ndio itamuondoa shetani kwenye kiti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana nilikwambia kweli aliyotoka nayo Yusufu nyumbani kwao ndio iliyowaondoa waliokuwa wanatawala nyumba ya Potifa. Hiyo kweli ndio iliyowaondoa waliokuwa wanatawala gereza. Hiyo kweli ndio iliyowaondoa waliokuwa wakuu kwenye ufalme. Kwa hiyo unataka neema ya Mungu, lazima ujue kutembea katika kweli.
Amen.
Kama huwezi kutembea katika kweli, unataka kuwa mlokole, akina parapanda Italia, parapanda, ona wenzetu watakuwa wamekwisha kuondoka kwenda, manake wewe umebaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu unaposema wenzetu watakuwa wameenda, lakini sisi tufanyeje? Tutakuwa tumebaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ni wimbo unaonekana mzuri, lakini ni wimbo unaokubakiza wewe. Unaokubakiza wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa lazima ujiweke msingi wako wa ushindi, wa kumshinda huyo ambaye humpendi, wa kumshinda huyo ambaye humtaki, wa kumshinda huyo shetani. Lazima utembee kwenye kweli. Ukiona una hivi, wewe jua kitoweo cha shetani hata kama upo kanisani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakueleza ukweli, mimi sikuogopi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ukiona una kona kona, wewe ni kitoweo cha shetani hata kama upo kanisani. Hata kama mchungaji wako anahubiri mpaka anatoa na moshi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Lakini jua wewe ni kitoweo cha shetani. Kwa nini? Maandiko anasema wawili watakuwa kitandani, mmoja atachukuliwa, mmoja ataachwa.
Amen.
Kama kuna mwingine kuachwa, kwa tunaweza tukawa tupo kanisani na siku hiyo kama parapanda ndio imeshalia, utashangaa wengine wamebaki hata kama wapo kanisani. Kwa nini? Kwa sababu hakutubia uovu wake. Kwa nini? Kwa sababu aliendelea kushikilia uongo akafikiri ni maarifa. Kwa nini? Kwa sababu aliendelea kushikilia ukaidi akafikiri ni nguvu. Kwa nini? Aliendelea kushikilia mawazo yake akafikiri atamfikisha. Kwa sababu unapoijua kweli, hauishi kwenye mawazo yako, unaishi kwenye mawazo ya Mungu.
Amen.
Hauishi kwenye mtazamo wako, unaishi ndani ya mtazamo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isiwe hivyo kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akupe kuishi ndani yake.
Amen.
Bwana akupatie kuishi ndani ya kweli yake kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa tuliona kweli na kupatia haki ya umiliki wewe na kizazi chako. Ukiona hakuna kweli ndani yako, unatengeneza watoto ambao watakuwa maskini, watumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unatengeneza watoto ambao watakuwa wanatumwa, ni watumwa. Kazi za kutumwa tumwa ni za watumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa unapotengeneza kizazi cha watumwa ni kwa sababu hauna kweli, kwa sababu kweli ina nguvu ya kukufanya wewe kuwa kichwa. Kweli ina nguvu ya kuwafanya kizazi chako kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiishi kwenye maisha ya uongo, unaua kizazi chako, lakini unaua nafasi yako, unaua nafasi yako. Kwa hiyo unapokuwa ndani ya kanisa, lazima ujitahidi kutembea katika kweli. Unapokuwa huko mtaani, lazima ujitahidi kutembea katika kweli, na ukigundua kuna mahali umeteleza, lazima uwe kama Petro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima uhakikishe unakuwa kama Petro. Kosa alilofanya Yuda halitofautiani sana na kosa la Yesu na kosa la Petro. Petro alikuwa mwepesi wa kutubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kaangalia kosa alilofanya Daudi. Kalala na mke wa mtu, afu kamuua mume wake. Angalia Mungu anachosema. Hakuna rafiki yangu kama hili jamaa. Kwani kwa sababu alikuwa mwepesi wa kugeuka, alikuwa mwepesi wa kuomba toba. Kuna watu wao wanapalilia dhambi. Kama una hiyo hali, acha mara moja. Kuna watu wao wanashikilia uovu. Ukigundua umekosea, geuka mara moja, juta.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwenye hii dunia hayupo ambaye anaweza akasema sijawahi kukosea. Hayupo. Hayupo. Ila ni rehema za Mungu tu zinatutunza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima uhakikishe unakuwa ukishaijua kweli ya kuwa hapa nimekosea, geuka mara moja, acha ile njia, anza na njia mpya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Geuka, anza kutembea kwenye kweli. Ulikuwa mbea, unajua umbea ni dhambi. Acha, geuka, mwambie Mungu nisamehe kwa ajili ya kinywa changu, kwa ajili ya midomo yako, kwa ajili ya mtazamo wako, kwa ajili ya maamuzi yako. Nisamehe Bwana, Bwana, nimeamua kinyume chako, nimekupinga wewe, nimeenda kinyume na kweli yako, nimeenda kinyume na mawazo yako, nimeenda kinyume na neno lako. Lile neno ulilituma kwangu ili liwe kweli ya biashara yangu, ili liwe kweli ya ndoa yangu, ili liwe kweli ya watoto wangu, ili liwe kweli ya ofisi zao, ili liwe kweli Kwani kwa sababu itakusaidia kutengeneza watoto ambao hawatakuwa chini yao, watakuwa juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukazaa watoto wengi, lakini hao watoto wakawa mateso. Kwa nini? Kwa sababu nao ni watumwa, na kwa kuwa nao ni watumwa hawawezi kukubeba. Kweli ya Mungu peke yake ndio itakupatia watoto ambao wanaweza wakakubeba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kweli ya Mungu peke yake itakupatia watoto ambao watakufariji. Kweli ya Mungu peke yake itakupatia mume atakayekujali. Lakini nje ya kweli utapata mwanaume ambaye atakutesa. Na kama sio mwanaume, basi mwanamke ambaye atakutesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wanaume ambao ukikutana nao huko mtaani wanaongea peke yao. Waulize moto unaowaka huko ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hana hata uhuru. Akiongea na mwanamke ulikuwa unaongea na nani? Niambie, nipe simu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unatakiwa kutoa simu. Kwa sababu usipotoa simu, mwanamke hana nguvu, ila anaweza akakukunja. Hata kama hana nguvu za kukupiga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anaweza akakukunja. Kwa hiyo moto utaanza kuwaka huko ndani. Kwa hiyo wakati mwingine utakuwa kujikagua, utampa tu simu akalia. Kwani kwa sababu hajui ukweli. Na kwa kuwa hajui kweli, anahisi kila unayezungumza naye kimada wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia, usipojua kweli utateseka.
Amen.
Kuna watu wanateseka kwa sababu ya wake zao, wanawahisi wana tabia mbaya, lakini hawana tabia mbaya. Na kuna watu wanateseka kwa sababu ya waume zao, wanafikiri wana tabia mbaya wakati hawana tabia mbaya. Kwani kwa sababu hawajui kweli iliyoko ndani ya mume wake na hajui kweli iliyoko ndani ya mke wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ukijua kweli utamwamini mume wako, ukijua kweli utamwamini mke wako, hautakuwa na mashaka anapoondoka, hautakuwa na mashaka akichelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakufa na vidonda vya tumbo usipojua kweli.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu utakuwa unatamka ambayo hayapo, yanakusababishia madhara. Uongo unasababisha madhara.
Amen.
Kweli ni tiba.
Amen.
Usipojua kweli unakosa tiba ya maisha yako, unakosa tiba ya ndoa yako, unakosa tiba ya ofisi yako.
Amen. Amen.
Kwani kwa sababu kweli ni tiba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usipotafuta kutembea kwenye kweli, unakosa tiba ya maisha yako, unakosa tiba ya watoto wako, unakosa tiba ya ofisi yako. Kwa hiyo adui atakuja, utakuwa hauna dawa, utakosa tiba ya wambea.
Amen.
Niwahi kukwambia siku moja, kuna mtu mmoja tulikuwa tuna mamangu mdogo, tunatoka kumwambia mtu akaenda kwa mpenzi wangu akamwambia, nimemwona mume wako yuko na kadeti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sasa usipojua kweli unakuta mama akavimba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulikuwa unapewa maji ya kunawa, utasikia maji yapo kule, ugali upo kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu watu hawajui kweli. Na watu wanaweza wakatazama picha ya nje wakaipeleka nyumbani kwenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanaweza wakatazama muonekano wa nje, lakini wakatafsiri namna ya kwao, wasiwe na tafsiri ya kweli. Nisikilize kwa makini, Biblia hii hii ndio waliotumia kumhukumu Yesu kwa sababu ya tafsiri ambazo hazina kweli ndani. Biblia hii hii ndio walioitumia kumsulubisha Yesu kwa sababu ya tafsiri zisizo za kweli. Usipoijua kweli, utatafsiri vibaya kwenye eneo ambalo sio la kutafsiri vibaya. Na ndio maana kama una mume, hakikisha unamjua sana vizuri mume wako, na kama una mke, hakikisha unamjua vizuri mke wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu usipomjua utabeba maneno ya mtaani, utayapeleka nyumbani kwako, yatabomoa ndoa yenu.
Amen.
Yatawasambaratisha, lakini yatawafanya mwingine anarudi ananuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mwingine atapata ngeo, na kama mtapeana ngeo, kuna mwingine utamkuta kituo cha polisi. Kwani kwa sababu haijui kweli. Na unaweza ukawa unamuelezea mtu habari ya maisha yenu, kumbe unajivua nguo. Habari ya ndoa yako, kumbe unajivua nguo.
Amen.
Mimi mume wangu yuko hivi, mimi mke wangu yuko hivi.
Yes.
Unajiaibisha wewe, kwa sababu ukitoka hapo unarudi pale pale.
Amen. Amen.
Ukitoka hapo unarudi pale pale.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa unajizalaulisha wenyewe.
Yes.
Kwani kwa sababu bado unaishi naye. Kwani kwa sababu bado upo naye, una tabia za mbwa.
Amen.
Unaelewa tafsiri ya mbwa? Mbwa huwa anatapika afu anakula. Usipojua kweli unakuwa na tabia za mbwa. Hata kama inauma, wewe hata hivyo hivyo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu huwezi ukamchagua vibaya mtu ambaye upo naye.
Amen. Amen.
Kazi yako fikiri namna ya kumtengeneza.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unayemuona mzuri ametengenezwa.
Yes.
Ikiwa Bwana alimtengeneza, wewe anza kumtengeneza kwa maombi, anza kumtengeneza kwa kupiga magoti.
Yes. Amen. Yes.
Mwambie Bwana, huyu ndio ulionipatia.
Yes.
Ulijua kuwa akili yake haijatulia, ulijua kuwa haiko sawa.
Yes. Yes.
Mungu, kwa kuwa ulijua, ninajua unalo jibu. Mimi sina majibu ya huyu mtu, manake mapungufu wao ndio unayajua.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukijua kweli hamtagombana.
Yes.
Ukiona mwenzako ametibuka unageukia ukutani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naambia Baba, nimekuja. Ulisema utanipa wa kufanana naye. Mbona nachokihisi mwenzangu akihisi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na umesema apataye mke amepata kitu chema.
Amen.
Mungu, hiki kinachokuja mbona si akiendani na maneno yako?
Yes.
Mbona akiendani na ile kweli ya kwako? Na umesema neno lako ndio kweli.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo ndani utakuwa unapalipalia makaa ya moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pasipo mwenzako kujua, lakini atajikuta yupo kwenye kikaango. Kila anachofanya anakiona kiendi sawasawa, atajikuta yeye mwenyewe anabadilika taratibu pasipo kumgombeza.
Amen.
Wakati mwingine nyewe wanaume na nyinyi ambao hamjaoa, usianze kutumia kisauti chako.
Amen.
Usianze kutumia kisauti chako. Huyo mtu hukumuumba wewe, yupo aliyemuumba.
Amen. Amen.
Geukia tu ukutani, mwambie Baba, nimekuja.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninajua huyu ni wa kwako, lakini umesema wawili watakuwa kitandani, mmoja atachukuliwa, mmoja ataachwa.
Yes. Yes. Yes.
Baba, mimi sitaji kuachana naye mahali ninapokwenda, kwa sababu umesema kila jicho litaona, nikiangalia kushoto nimuone, hata kama kwako hakuna kuoana.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ukijua kweli hauwezi kuwasha moto kwenye moto.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hauwezi kuzima chuki kwa chuki.
Amen.
Lazima ujue namna ya kuweza kubadilisha, lakini ukikosa kuijua kweli, malumbano hapo ndani kila siku kumekucha.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utaanza kuombeana nani hawahi kufa, utaombeana nani hawahi kufa, lakini haujui unayefikiria kwenda kumwoa tabia zake zikoje,
Amen.
atakuja na moto gani?
Amen.
Kwa sababu anaweza akaja na kuzimu yote nyumbani kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana kanisa lazima uwe makini sana.
Amen. Yes.
Wewe ni binti, wewe ni kijana, angalia, kwa sababu unayemfikiria anaweza asiwe kama unavyomfikiria.
Yes. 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 Amen.
Ili kwamba vijana wengi mara nyingi nazungumza nao, naambia wa mwenzako mzuri kwa sababu amevaa nguo. Ishi naye ndio utajua.
Amen.
Kwa sababu hujaishi naye, ndio maana unaweza ukafikiria na tabia nzuri. Kuna wengine wana tabia nzuri nje, kaangalia nyumbani kwao.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya. Kuna mpendwa mmoja naishi naye mahali fulani, nilikuwa nafikiria kweli ameokoka, ninakuta mume wake anajisongea ugali, anajifulia nguo.
Amen.
Namuuliza vipi, anasema hivyo hivyo, kila mmoja na mikono.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeye amekaa anapiga stori, anasukana na wenzake, mume wake anasonga ugali. Na yule baba hana hata aibu, mama amekaa anasuka, halafu anasema Bwana Yesu asifiwe. Anasifiwa kwa nini?
Amen.
Amegeuza kichwa kimekuwa mkia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa lazima uwe makini sana.
Yes.
Kwa sababu nilikwambia kuna injili ambayo unaisikia haijabeba kweli.
Yes.
Kuna injili ambayo inaua watu, inaua maisha ya watu, inaua uchumi wa watu, inavuruga ndoa za watu, inavuruga ndoa.
Yes. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa lazima uijue kweli.
Amen.
Usipoijua kweli utabahatisha.
Amen.
Usipojua kweli utaona watu wameshikana huko barabarani, kumbe ulikuwa ni umbea.
Amen.
Subiri warudi.
Amen.
Subiri warudi nyumbani, utasikia hivi. Hivi ulijuaga kweli? Ilikuwa nakupotezea tu.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikutaka upate aibu mbele za watu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna mwingine ukiwa kuna watu ndio mnashikana mkono. Akimshapita watu anakuachia safari, baba mbele, mama nyuma.
Amen.
Wakati mpo safari moja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kweli ni nguvu inayojenga familia.
Yes.
Kweli ni nguvu iliyobeba mafanikio.
Yes.
Kweli ni nguvu ambayo inawashikilia na watoto.
Amen.
Kwa hiyo watoto wenu kama mnaishi katika kweli watakuwa na moja. Angalia familia ambayo haina kweli. Kuna watoto wa baba, kuna watoto wa mama.
Amen.
Kuna wanaomheshimu baba na kuna wanaomheshimu mama.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu watu hawa sio kweli. Na ndio maana baba, mtoto akimwona baba hajamuona mama, akimwona mama hajamuona baba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto ana tatizo anasema nasubiri mama arudi. Mtoto ana tatizo anasema nasubiri baba arudi. Hawezi kulipeleka. Kwa nini? Haioni picha ya baba kwa mama au haioni picha ya mama kwa baba.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu mtoto lazima azione hizo picha.
Yes.
Akipata ujumbe anajua nikiupeleka kwa mama umefika kwa baba, nilipopeleka kwa baba umefika kwa mama.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao ndio wanaoishi katika kweli.
Yes.
Watu wasioishi katika kweli wana vitu vya kufichana kama shetani.
Yes. Amen.
Yaani mnaweza mkaishi ndani mkawa kama mashetani. Msipojua kweli mnaishi ndani nyinyi mashetani kabisa.
Amen.
Ni mashetani kabisa. Yaani saa hizi hapa naweza tukawa tunaimba pamoja. Kirudi huko ndani.
Hallelujah.
Kuna vitu viko tofauti.
Amen.
Kwa nini? Hakuna kweli. Hapa tunaweza tukashangilia pamoja. Na ndio maana Ukristo wako haupo kanisani.
Amen.
Ukristo wako uko kwa mtaani.
Amen.
Ukristo wako uko huko ofisini kwako.
Amen.
Ukristo wako upo huko kwenye kikundi chako.
Amen.
Ukristo wako uko huko kwa watu unaokutana nao.
Amen.
Huko ndiko uliko Ukristo wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukienda kanisani tumeenda mbele za Mungu. Huko hakuna Ukristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukristo uko huko mtaani. Watu ndio watajua wewe nani.
Amen.
Watu watajua wewe ni wa shetani au ni wa Mungu. Namna yako unayoishi. Kwa hiyo usipojua kweli unaua kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sio kasema anasema tu asome maandiko. Ngoja tusome maandiko mengine udadisi kidogo.
Amen.
Fungua Biblia yako kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 2. Kumbuka kwa nini nimekaa na hili somo muda mrefu? So Mungu ana kiu ya kutengeneza watu wenye nguvu. Kiu yake ni kuwa na watu ambao wana nguvu, ambao Mungu atajivunia. Na ndio maana Mungu alimwambia Shetani, umenionea mtu wangu aibu. Ukijua kweli, hata ukipita kwenye mapito hauwezi kubadilisha njia yako. Ukijua kweli, hata ungepita kwenye maumivu makali, hauwezi kutafuta njia nyingine mpya. Utabaki kwenye njia ya Mungu uliye nayo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wasiojua kweli ni rahisi kubadilisha njia. Kama ni kijana anabadilisha mke, kama ni binti anabadilisha mume.
Kwani kwa sababu haijui kweli. Alifikiri kwenye ndoa kuna baba tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwenye ndoa wakati mwingine unaweza ukaona mkono wa mwenzako umeteleza kofi na vimulimuli usoni unaviona. Kama wewe unaweza ukaona wakati mwingine umepigwa na mwiko. Umepigwa na mwiko afu unaugeuka geuka unamwambia asante Yesu. Ulinipatia mtu mwenye changamoto.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Alikupatia mwenye changamoto. Okay. Wafalme wa Kwanza sura ya pili. Mbona nimevuruga? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wafalme wa Kwanza sura ya pili. Kwa hiyo kweli ina nguvu ya kuijenga familia, lakini usipokaa katika kweli unaibomoa familia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kweli ina nguvu ya kulijenga kanisa. Usipokaa katika kweli unalibomoa kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nilikuwa nazungumza na mtu mmoja hivi nikamwambia, unajua kuwa unaliua kanisa? Akasema ni wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nikamuuliza nikamwambia, Musa alisema vibaya na kina Miriam na kina Kora, aliwaacha. Akasema wao wenyewe hawajanifuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Asema wao, yani anafanya maamuzi afu anataka abembelezwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mtu kafanya maamuzi afu anataka abembelezwe, lakini ni yeye aliyekosea. Kwa sababu unapokuwa baba lazima ujue kurekebisha mwenyewe. Yaani ukibomoa ujue na kurekebisha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo ukiona baba umekosea lazima ujue kujirudi. Kwa sababu wewe ndio kweli ya familia au ndio kichwa cha familia. Usianze kutumia umimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Usitumie umimi. Usitumie umimi kama wewe kijana wa kiume uko hapa. Tutaanzia ule mstari wa kwanza, lakini nataka uangalie sana mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tutaanzia mstari wa kwanza. Ila nataka uangalie mstari wa 4. Anasema basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia. Akamuhusia Sulemani mwanaye akasema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote, basi uwe hodari ukajionyeshe kuwa mwanamume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nataka uelewe hapa, anasema ukajionyeshe kuwa mwanaume. Kumbuka Biblia inasema mwanaume ni kichwa cha Kristo na mke ni kichwa cha mwanaume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maanake ukajionyeshe kuwa na asili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Ukajionyesha kuwa unayo asili ya Mungu. Kwa hiyo huyu Sulemani aliambiwa anaenda, Daudi alisema anaenda katika njia ya wengi, lakini akajionyeshe. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo lazima uyafanye mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Angalia. Anasema ukajionyeshe kuwa mwanamume. Anasema uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamako.
Na kila utazamako. Na ndio maana nilikwambia ukishakaa katika kweli ya Mungu, mafanikio yako sio kusema hayapo kwa sababu upo mahali ambapo hapako sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana kuna watu wanasema uchumi wa Iringa mgumu. Kuna watu wamefanikiwa Iringa.
Amen.
Na kuna watu wanasema uchumi wa Songea mgumu. Kuna watu wamefanikiwa Songea. Kuna watu wanasema uchumi wa Sumbawanga mgumu, lakini kuna matajiri wapo Sumbawanga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini angalia kweli ya Mungu ilivyo. Kweli ya Mungu inakupatia haki ya wao kufanikiwa kila uendako, lakini kila unakogeukia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukitaka uwe majibu ya unakogeukia, lazima ujue kutembea kwenye kweli. Ukitaka uwe majibu au mafanikio yanakogeukia, lazima ujue kutembea katika kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa lazima ifike wakati wao sizungumze kwa habari ya kutokufanikiwa, acha wazungumze wasio na Bwana. Walio na Bwana wanafuatwa, walio na Bwana watakutana navyo, walio na Bwana wataletewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mahali ambapo wengine huwa wafanikiwi, wao utakwenda kufanikiwa. Mahali ambapo wengine hawajajenga, wao utakwenda kujenga. Mahali ambapo wengine hawana maendeleo, wao ukawe na maendeleo. Maneno haya yawe ya kwako kwa jina la Yesu. Maneno haya yawe ukamilifu kwako kwa jina la Yesu. Anasema uangalie kufanya sawasawa na uliosikia. Na ndio maana neno la Mungu linasimama kama kweli, lakini neno la Mungu ni roho ya Bwana. Na unapolichukua neno hili, unatembea na roho ya Mungu, unatembea na roho ya Bwana. Na ndio maana sema waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Angalia huyu mwanamke asiyejua alimwabudu Baba kwa sheria, kwa neno, hawakuabudu katika roho. Lile neno halikuwa roho yao. Neno la Bwana liwe roho yako. Neno la Bwana liwe roho yako. Neno la Bwana liwe roho yako kwa jina la Yesu. Kwa sababu lisipokuwa roho unakosa uhai.
Amen.
Lisipokuwa roho linakuwa mauti.
Amen.
Na ndio maana hautajua kweli iliyoko kwenye hicho ulichokisikia.
Amen.
Usipojua kweli iliyoko kwenye hicho ulichokisikia, utaishi tofauti na ulichokisikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia kitu kingine anachozungumza pale mbele. Mstari wa 4. Anasema hivi, ili kwamba afanye imara neno lake alilonena kwa habari yangu akisema, ikiwa watoto wako wataiangalia njia yao wakienda mbele zangu kwa kweli, sio kwa uongo, kwa kweli, kwa moyo wao wote na kwa roho yao yote, akasema, hutakosa mtu katika kiti cha enzi cha Israeli. Angalia, kweli inatengeneza watu ambao ni watawala, haitengenezi watumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana watoto ambao hawamtaki Mungu wako wanatafuta utumwa na watoto wao.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu hawatakuwa watoto wako, ila kwa jina la ukoo au la familia watakuwa watoto wako, lakini kwa jina la Mungu sio watoto wako.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu hawa wanakuwa watoto wa kwako pale wanapoliishi lile neno ulilolisikia toka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hauwezi kuliishi katika kweli, maandiko angalia, anasema hautakosa mtu katika kiti cha ufalme katika Israeli. Hautakosa mtu katika kiti cha ufalme Tanzania. Hautakosa mtu katika kiti cha ufalme ndani ya ukoo wako. Hautakosa mtu. Neema hiyo iwe juu yako kwa jina la Yesu. Usikose mkuu kwenye familia yako. Asikosekane mkuu kwenye nyumba yako. Asikosekane mkuu kwa watoto wako. Neema hiyo iwe juu yako kwa jina la Yesu. Kwa sababu kweli inatengeneza watu ambao ni wakuu.
Amen.
Kweli haitengenezi watu dhaifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio unazaa watoto wanasema hivi, mzazi wao ni yule aliyekuwa na kampuni.
Ni yule aliyekuwa na kiwanda. Angalia watoto wake. Unajua hela za manyoka bwana, wakati mwingine sio manyoka.
Amen.
Ulikataa kutembea na Mungu aliyewapatia hizo baraka wazazi wako.
Amen.
Ulikataa kumsikiliza Mungu aliyewapatia walichonacho wazazi wako.
Amen.
Kwa wakati mwingine unaanza kuwa muongo, unakuwa mali ya shetani. Sio kwa sababu wazazi wako walikuwa mali ya shetani, ni kwa sababu wewe uliamua kuwa mali ya shetani.
Amen.
Kweli, angalia inavyotengeneza watu, inakupatia watu kwenye nafasi, walioko kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa wewe unaweza ukaishi kwenye mkoa, kwenye mji, unashangaa mtu hata namba ya mkuu wa kipolisi, ya mkuu wa polisi hana. Ukimuuliza namba ya mkurugenzi hana, namba ya mkuu wa mkoa hana, basi hata msaidizi wa mkuu wa mkoa hana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu huyo mtu anajiandaa kuwa mfalme. Kuna wakati mwingine chukua namba zao alafu jifanye tukio kwa kipeo. Ukiona kuna tukio limetokea, msifie tu, mwambie umefanya vizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimependa ulichofanya. Msifie tu kwa ajili ya kutengeneza mahusiano ya karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Akiuliza bwana kuna ushauri, kama kuna jambo uliona aliko sawa, mwambia kama kesho najua nyinyi watu waheshimiwa sana, lakini mimi ushauri wangu, najua mimi ni mtu wa hali ya kawaida sana. Asema tu, unampigilizia pale pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu unapoongea na watu ambao wanaamini wao ni babu kubwa, lazima utumie lugha kwanza ya wewe kuwa chini kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Alafu unapigilizia cha kwako, hata kama kitauma atajua huko huko.
Amen.
Unaondoka zako.
Amen.
Kama kesho na kesho atakutafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukiona jambo lako ni rahisi kupiga simu, mimi ni yule fulani,
Amen.
Jambo lako linashughulikiwa mapema. Sasa wewe unakaa unategemea kuwa mkuu, alafu hauna hata mtu mmoja. Basi tuwe na hata ya mkuu wa kituo au ya mpelelezi mkuu hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona uko hivyo, maana uko kwenye hali ambayo ya watu watumwa.
Amen.
Hauko tayari kuunganika na nafasi ya wakuu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza, Mungu ni mkuu. Unapounganika naye unaunganika na aliye juu. Na ndio maana sema ninakuweka juu ya falme au juu ya mataifa. Na anapokunyanyua, unaposimama kwenye kweli unaunganika na wakuu, hauunganiki na walioko chini.
Amen.
Nilikuwa nazungumza na ndugu yangu siku moja, nikawa namuuliza, unawajua wale vijana wawili waliokuja hapa wakasema wamekuja kuabudu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nimwambie uliwajua? Kwa sababu kuna watu wanaweza wakawa wanakuja kuabudu, unahisi wamekuja kuabudu kweli. Na ndio maana unaona kuna mmoja alikuwa anakaa hapa mbele, hata wakati wa maombi yeye hainuki. Kwa nini? Kwa sababu imani yake ilikuwa imruhusu, ila ofisi yake ilikuwa inamruhusu kuja kukaa. Ilikuwa inamruhusu waje wakae hapa. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu walichokuwa wanakitafuta wao. Lakini usipokuwa na Mungu huwezi kujua kweli iliyoko ndani ya mtu. Usiposimama kwenye kweli, maandiko yanasema apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Amen.
Na ndio maana kuna mambo mengine unaweza ukawa unabaki hauyajui. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe sio kweli.
Amen.
Na unapokuwa sio kweli umejifungia. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nakataa kujifungia.
Nakataa kujifungia.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Ninajifungulia.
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 Nimekuwa huru. Kwa kuijua kweli.
Nimekuwa huru. Ya kuijua kweli.
Kwa kuijua kweli.
Kwa kuijua Kwa kuijua kweli.
Kwa kuijua kweli. Niko tayari.
Niko tayari.
Kuyajua.
Kuyajua.
Mawazo ya kila mmoja.
Mawazo ya kila Mawazo ya kila Mawazo ya kila Kwa jina la Kwa jina la Kwa damu ya Yesu.
Mawazo ya kila mmoja. Mawazo ya kila mmoja. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Amen.
Amen.
Kwa sababu usiposimama katika kweli, hautaweza kufunua kweli iliyoko kwenye moyo wa mtu mwingine.
Amen.
Kwa sababu kufunua yaliyoko kwenye moyo wa mtu mwingine ni kazi kuliko unavyofikiri.
Amen.
Na ndio maana kumuita Mungu ni rahisi, nilikwambia, ila kuishi na Mungu ni kazi.
Amen.
Ni kazi ngumu kuliko unavyofikiri.
Amen.
Angalia wana wa Israeli walimuita Mungu miaka 400. Angalia Mungu aliposhuka, kama waliweza kuishi naye. Hawakuweza kuishi naye, akaanza kuwaua. Mungu amekuja kwa ajili ya kuwatoa Misri awapeleke kwenye nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, kinamsukuma nini anaruhusu nyoka wa moto aanze kuwagonga? Kwa sababu walishindwa kuishi naye. Hawakujua kweli ya Mungu aliye naye. Na ndio maana Mungu anaweza akawa katikati yenu, usipojua kweli ya Mungu aliye naye, unaweza ukafikiri unauawa kwa sababu shetani ametaka. Ni kwa sababu Mungu ametaka kukuondoa.
Amen.
Na ndio maana kuna wapendwa wanakufa wakiwa kwenye neema mpaka wachungaji wanaumia. Mpaka wachungaji wanaumia. Wanasema alikuwa mwaminifu, mtoaji wa mafungu ya 10, lakini hawakutafuta kwenye fungu hilo la 10 kulikuwa kuna kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa mhudhuriaji wa ibada, hawakutafuta kwenye mahudhurio yake kulikuwa kuna kweli.
Amen.
Kwa sababu si kila anayehudhuria ibada anahudhuria ibada. Na ndio maana ni rahisi kwenda kwenye ibada ukaondoka na umbea. Kwa nini? Kwa sababu hukuwa ibadani.
Amen.
Hukuwa na ibada na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana Mungu alimwambia Daudi, hautakosa mtu katika Israeli kwenye kiti. Kwa nini? Kwa sababu ya ile kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi alipokosa alisema, Mungu nimekosa.
Amen.
Na ndio maana ukisoma kwenye Samueli ile ya kwanza ile sura ya 21, Daudi wakati Mungu anaanza kuwapiga watu kwa magonjwa, Daudi alienda mbele za Mungu akamwambia Mungu, watu hao wamekosa nini? Niue mimi. Mimi ndio niliyetuma watu wahesabiwe.
Amen.
Kosa hili ni la kwangu, niue mimi. Hao watu hawana makosa. Mungu akamwambia chagua tauni, upanga au kimbie kimbie mbele ya adui zako. Daudi akamwambia ni heri nife mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Angalia ujasiri wa Daudi. Angekuwa mtu mwingine angetafuta kupambana na adui zake, angefikiri anajiokoa. Kama Mungu, kama nakufa nifie kwenye mikono yako. Hakutaka kufia kwenye mikono ya uovu. Hakutaka kufia kwenye mikono ya ubaya. Kanisa, ukishaijua kweli, afadhali ukubali kuaibika kwenye kweli.
Amen.
Kweli haina aibu.
Amen.
Kweli haina magonjwa.
Amen.
Kweli haina umasikini.
Amen.
Kweli haina laana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watalaani wanavyoweza kulaani, lakini hawawezi kuharibu cha kwako.
Amen.
Watatamka wanavyoweza kutamka, lakini hawatakuzuia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kawaangalia waliosema Yusufu ni mwota ndoto, kama walizuia majibu yake. Kweli haizuiliwi. Ninazungumza na watu ambao hawatazuilika.
Amen.
Haijalishi kuna watu wamewachukia, haijalishi kuna watu wamewakataa, lakini kweli haizuiliki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kawaangalia ambao walienda kumshtaki Danieli. Walimshtaki, walikuwa wanaishtaki kweli.
Amen.
Hakuna mashtaka yanayoishinda kweli.
Amen.
Wewe ukishakuwa kweli, haijalishi kuna watu wamekutengenezea njama, hizo njama zao zitakufa, hayo maneno yao yatakufa.
Amen.
Huwezi kuua maneno ya adui zako kama ndani yako hakuna kweli.
Yes. Amen.
Huwezi kuua mipango ya adui zako kama ndani yako hakuna kweli. Ile kweli iliyokuwa kwa Danieli ndio iliyoua nguvu ya simba, ndio iliyoua nguvu ya njaa, ndio iliyoua nguvu ya mipango ya adui zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kweli iliyoko ndani yako ina nguvu ya kuzima silaha za adui yako.
Amen.
Huwezi kuzima silaha za adui yako kama hakuna kweli.
Yes. Amen.
Na ndio maana nimekuambia usiwe mlokole.
Amen.
Ukiwa mlokole hauwezi kuzima nguvu anayetumia adui yako kukuaibisha. Na ndio maana nilisema hivi mara kwanza, nikasema huwezi kumshinda shetani kama wewe sio kweli.
Amen. Amen.
Kama ndani yako hakuna kweli, huwezi kumshinda shetani. Yaani ulilokutana nao leo, katarajia kukutana nalo la kesho.
Amen.
Wewe tarajia tu. Usiseme nilienda kanisani wakaniombea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maombi hayazuii hicho anachofanya adui yako asifanye. Maombi yanakitoa alichokuwa anakifanya adui yako, lakini hamzuii adui yako kurudi.
Amen.
Kinachomzuia adui yako kurudi ni wewe kubadilisha mfumo wa maisha.
Amen.
Na ndio maana naweza nikakemea pepo hapa sasa hivi, likatoka hapo likasema haya, si anaelekea Kihesa, likakaa pale daraja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Au likakusubiria sokoni, akitoka hapa si anapitia sokoni, likakusubiria sokoni, likakusubiria hapa, si umepata kweli, umekuwa wa moto. Utaenda kwa yule muuza nyanya unapoenda, utaambia rafiki yangu, mfukoni una 10,000, utaambia rafiki yangu leo sina hata hela yani, sijui unanisaidiaje. Uongo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukishasema hivyo lenyewe linaingia tu, si nyumbani kwake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati mwingine ni wewe umemkaribisha. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kweli. Shetani anachokikimbia ni kweli.
Amen.
Shetani hana nguvu mahali palipo na kweli. Nguvu ya shetani ni mahali palipo na uongo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona mifarakano, migongano, kuna uongo mwingi.
Amen.
Kuna uongo mwingi. Wewe uliyeko kwenye ndoa umechukua 200 ya mume wako, mwambie mume wako leo nilitamani pipi. Hata kama atakwambia mtoto wewe, sawa tu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upo kwa bosi wako unafanya kazi, unamwambia hey, baki change pale mwezi nimekula bichi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama atakukaribia lakini umemwambia ukweli.
Amen.
Nisikilize. Kweli nilikwambia imebeba mafanikio. Maandiko yanazungumza kwenye kitabu cha Mwanzo, anasema Potifa alianza kufanikiwa kwa sababu ya Yusufu. Kweli imebeba mafanikio. Unafanya kazi kwa mtu uwe mkweli.
Amen.
Bosi aone matokeo. Sio usianze kusema mimi sijui kikaenda kikarudi, mbona hapa sio kwetu. Oho. Haya, katafute kwenu kutaka kupatia mafanikio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafanya kazi na mtu, mweleze ukweli. Mweleze ukweli. Ukishamweleza ukweli, Mungu anaanza kuachilia zile baraka. Mungu anaanza kumlegeza huyo bosi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utajikuta ulikuwa uachii funguo za store, anaanza kuacha funguo.
Amen.
Sio bosi anaondoka anakwambia mchele ule pale, nyama ile pale, mtapika ile robo, mtakula mchana na jioni.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu anajua akiondoka tu
Amen.
jikoni unaonja mara tatu tatu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naonja kama chumvi imekolea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na kama kuna watoto hapo wanapewa kipande kimoja kimoja, kipande kimoja kimoja.
Amen. Amen.
Kama hauna kweli, huwezi kuruhusu baraka mahali ulipo. Utaishi mahali ambapo pana laana.
Amen.
Utaishi mahali ambapo pana uharibifu.
Yes.
Utaishi mahali ambapo shetani ameweka kiti chake.
Yes.
Usitegemee kupata furaha.
Amen.
Usitegemee kupata amani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kweli ndio inaleta amani mahali ulipo.
Yes.
Hata kama uliingia kwenye hiyo ndoa walikuwa hawana amani, patakuwa na amani.
Amen.
Walikuwa hapana baraka, patakuwa na baraka.
Amen.
Walikuwa hapana uzima, patakuwa na uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakikuondoa kazi watajuta.
Amen.
Kwa nini? Ulikuwa umeshikilia baraka zao.
Yes.
Ulikuwa umeshikilia amani yao.
Yes.
Ulikuwa umeshikilia furaha yao.
Yes.
Ulikuwa umeshikilia baraka wako.
Yes.
Unataka kushikilia baraka wa familia yoyote.
Yes.
Unataka kushikilia neema ya familia yoyote.
Yes.
Unataka kuwa lango la mafanikio popote unapokwenda.
Yes.
Tembea katika kweli.
Amen.
Hiyo kweli itatoa haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisikilize, usifikiri rahisi. Labda ni kutaka kumbakiza Yakobo nyumbani kwake.
Amen.
Alikuwa anaona mafanikio wakati Yakobo yupo.
Amen.
Ndio maana Yakobo akasema, nilipokuwa sipo mali zako zilikuwa kidogo. Anaposimama mtu aliye na kweli, akigeukia mashariki kuna Mafanikio. Akigeukia magharibi kuna mafanikio, akienda kusini kuna mafanikio, akienda kaskazini kuna mafanikio. Neema hiyo iwe juu yako, neema hiyo iwe ndani yako, neema hiyo itembee na wewe, neema hiyo itembee na wewe kwa jina la Yesu. Kweli na nguvu ya kulijenga kanisa ambalo lina uwezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio anakuja mtu tu anawateka. Amekuja hapa mnatangaza mchango wenu, sijui mnataka kununua keyboard sijui nini. Anasema mimi nitatoa 300,000. Mimi nitatoa 400,000.
Amen.
Sasa siku hiyo mseme mnachagua na uongozi kama wote hamjageukia kwake. Kwa nini kinawalazimisha ile roho aliyoipanda kwenu kwenye umaskini wenu?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama uelewi, kawaangalia Watanzania saizi wanapokwenda kupiga kura.
Amen.
Kuna wengine watampigia mtu kula kwa sababu ya njaa, alikula 200,000 zake, alikula 50,000 yake, alikula 5,000 yake, mwingine alivaa kilemba chake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu hajui kweli, na kwa kuwa hajui kweli, ule uongo aliopewa ndio unaomlazimisha, ule ushetani aliopewa ndio unaomlazimisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uongo ni roho ya shetani.
Amen.
Mwanangu, uko hapa ndani, wasio wakakuonga pesa. Umefanya maamuzi yako ndani ya kwenda huko wanakoenda, sijui anasema wanaenda kufanya nini. Wewe nenda kwa akili zako, usitumie akili zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nendaga kwa akili zako. Umegoma kwenda, wewe goma tu, kaa nyumbani kwako, pika ugali wako na pilau yako kula.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini umeamua kwenda, nenda, tumia akili yako na Mungu wako, tumia kweli iliyo ndani yako kufanya, usitumie ya kuambiwa. Ukitumia ya kuambiwa unakuwa mtumwa. Ukitumia ya kuambiwa unakuwa mtumwa wa watu. Ukitumia yaliyoanzia ndani yako unakuwa na asili ya ufalme.
Amen.
Asili ya ufalme haianzii kwenye kuambiwa. Asili ya ufalme inaanzia ndani. Na ndio maana nasema ufalme wa Mungu uko ndani mwenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay, tunapokaribia kumaliza, ngoja fungua Biblia hiyo hiyo, kitabu hicho hicho, sura ile ya 3. Sura ya 3. Kwa hiyo utawala wa Sulemani mtoto wa Daudi ulitegemea kweli. Kwa hiyo unataka kutengeneza nguvu ya kiutawala au cheni ya watawala, lazima ujue kujidhabihu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama huwezi kujidhabihu mbele za Mungu, ujue kuna kazi, kwa sababu huwezi kubadilisha historia ya familia au ya kizazi kama ndani yako hakuna nguvu ya kweli. 3, nitaanzia mstari wa 4 na ila nao utakaoangalia sana wa 6. Mstari wa 4 anasema, basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1,000 za kuteketeza juu ya madhabahu ile. Mstari wa 5 anasema, na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Mstari wa 6 anasema, Sulemani akasema, umemfanya mtumwa wako Daudi baba yangu, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu. Angalia lugha unapoongea na mkuu, lazima uwe na vitu ambavyo nimesema vya kujishusha. Mstari, baba yangu fadhili kuu kadiri alivyoenenda mbele zako katika kweli, kadiri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyoofu wa moyo pamoja nawe, nao umemwekea fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wake, umempa mwana wa kuketi kitini Kama ilivyo leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa angalia hapa, Sulemani hakai kwenye kiti chake, anakaa kwenye kiti cha baba yake. Kwa nini? Kwa sababu kweli ina kiti cha kiutawala. Sasa anasema kama alivyoenenda katika kweli na kwa haki na kwa uaminifu. Kanisa, ukikosa kweli, uaminifu, haki, umekwisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa mtu wa kutamani kuombewa. Akija nabii huyu akuwekee mkono, akija nani, utapunyuka nywele kama za kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mchungaji huyu akuwekee mkono. Kuna wengine wanakuja kupiga hela. Nishawahi kuwa na mtumishi mmoja aliwahi kuja kwangu, alihubiri siku moja hakurudi tena. Alifikiri kama kule kwao akishahubiri tu kuna watu wanamwaga mbegu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akakutana na kina Kaini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akakutana na kina Kaini. Hawajui kuachilia. Baba watu jasho inatoka inatoka inatoka, akakuta kimya. Akaanza kufikiri mipango ya kurudi nyumbani. Akaanza kufikiri mipango ya kurudi nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikuja na injili ya kuvuna na haoni matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna injili ya kuvuna na kuna injili ya kuwatengeneza watu. Kwa hiyo ni vizuri pia ukawa makini. Kama uelewe, kuna wengine ni mashahidi. Kuna mwingine alikuja na injili yake ya kuja kuvuna, alikuachia na makaratasi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aliacha na makaratasi yake, akagoma na kuhubiri, akagoma na kuhubiri. Kwani? Kwa sababu usipojua kweli utakuwa mtumwa. Usipojua kweli utatumikia watu, hautamtumikia Mungu. Utalitumikia kanisa lako, hautamtumikia Mungu wako. Utalitumikia zebu lako, hautamtumikia Mungu wako. Na ndio maana ukisoma Biblia mahali pengine, yule kijana ambaye alikuwa kipofu, wakamuita wakuu wa makuhani, wakasema ilikuwaje mpaka ukapata kuona? Wewe si ulikuwa omba omba pale? Akamwambia alifanya tope yule mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akanipaka, akaniambia nikanawe nami nikapata kuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yule mtu ulimjua? Akasema mimi sikumjua. Alipoenda hekaluni ndo akagundua kuwa alikuwa Yesu. Akawaambia wakuu wa makuhani, baadaye hawakumwamini, wakawaita wazazi wake. Wazazi wake, Biblia inasema kwa kuwaogopa wasije wakatengwa na sinagoge, wakasema muulizeni yeye mwenyewe kwa kuwa ni mtu mzima. Hawa watu walikuwa wamuogopi Mungu, wanaogopa watu. Kwani kwa sababu hawakujua kweli, na kwa kuwa hawajui kweli walianza kuogopa. Na ndio maana walipomuuliza yule kijana akasema, nimekwisha waambia, na nyinyi mnataka kuwa wanafunzi wake. Wakasema si wanafunzi wake ni wewe, sio sisi. Akamwambia haa. Wakasema ni mwenye dhambi. Akamwambia hata kama ukisema mwenye dhambi mimi sijui. Tangu hapa sijawahi kuona mtu akifumbuliwa macho aliyezaliwa akiwa kipofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyo hawasingeweza kumnyamazisha, kwani kwa sababu alijua kweli. Ukishaijua kweli, hata kama kuna vitisho, hakuna vitisho vitakavyokuzuia. Hata kama kuna mabaya wamepanga mbinu mbaya, hazitakuzuia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu watakwambia uko umepotea, wewe utajua kwa sababu unajua ukweli. Wewe umeharibikiwa, wewe unaujua ukweli. Wewe unaangamia, wewe unaujua ukweli. Ukijua kweli, hauwezi kuyumbishwa na maneno ya aina yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Uwe asiyeyumbishwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Uwe asiyeyumbishwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Uwe asiyeyumbishwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Anaijua kweli hayumbishwi, anaijua kweli hababaishwi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana nikueleza kwa yule habari ya yule mtu aliyesema sijui Roho Mtakatifu ilikuwa kipindi hicho, nikamwambia wewe mimi huwezi kunisimulia. Kwa mimi huwezi kunisimulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi huwezi kunisimulia. Na huwezi kuniambia kwa hayo maandiko. Kwa sababu mimi kilichoandikwa kwenye maandiko nimekutana nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwani kwa sababu nimekutana nacho. Huwezi ukanibadilisha kwa kunisimulia. Kuna wale wanaokutana na uhalisia na kuna wale wanaokutana na story. Huyo atakayekutana na uhalisia katika jina la Yesu. Huyo atakayekutana na uhalisia katika jina la Yesu. Ukristo wako lazima uone uhalisia. Ukisema umemwona Bwana kweli umemwona. Umemsikia Bwana kweli umemsikia. Hauwezi kuyumbishwa.
Amen.
Na ndio maana nakwambia mimi hata nikiwa peke yangu naweza kumwabudu Mungu.
Amen.
Kwani mimi sisimulii kwa habari ya Mungu.
Amen.
Sisimulii. Sijui anaweza akawa anasimuliwa, ila mimi sisimuliwi.
Amen.
Na kama pana Mungu yupo hapo siku hiyo, najua yupo na najua hayupo. Akiwa hayupo hapo najua hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kama amechuma mjumbe, najua leo kuna wajumbe wako hapo, na kama hakuna najua hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu asili ya mbingu inajulikana na uwepo wa mbingu unajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Na uwepo wa jumbe wa kiti cha enzi cha Mungu unajulikana. Hali ya hewa lazima inakuwa tofauti.
Amen.
Kama unasimuliwa ndio utakuwa unayumba yumba, unayumba yumba tu. Na ndio maana kuna watu ambao wanayumba yumba. Kwa nini? Kwa sababu hawajui ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, tafuta kujua ukweli. Usimtake Mungu wa kusimuliwa. Usimtake Mungu wa kuhadithiwa.
Amen.
Kuna vitu vilivyowafanya wengine wakakutana na Mungu, vifanye na wewe. Mwambie Mungu, nimekuja kukutana na wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana mimi kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo wengine wanakataa, mahali pengine wanakataa, mimi navitumia. Kwa nini? Kwa sababu nimekutana na uhalisia.
Amen.
Nimekutana na nguvu inayotembea kwenye hicho kitu. Na ndio maana mimi huwezi ukaniambia kitu fulani situmie mpaka Mungu atokee aniambie hii basi yatosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana tunaona kina Daniel, kina Shadraka waliambiwa hakuna kuomba kwa Mungu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu alimjua Mungu wake. Maandiko yanasema alifungua madirisha kuelekea Yerusalemu. Esther alipotaka kugoma, Mordekai anamwambia ujue ulikuja kwenye ufalme kwa ajili ya wakati kama huu. Esther hakujua. Mordekai alijua Esther yupo ikulu kwa ajili ya wakati upi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Esther hakujua ukweli, Mordekai alijua ukweli. Unaweza ukawa kwenye huduma lakini usijue kwa nini upo kwenye huduma. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kuona watu ambao wapo kanisani lakini ukimuinua ukamuuliza kwa nini uko hapa, asiwe na jibu. Babangu aliyenilea kwa kipindi fulani alikuwa na maswali ya ajabu sana. Anaweza kukuuliza wewe umeokoka? Ukisema ndio, anakuuliza kwa nini umeokoka? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anakuuliza kwa nini umeokoka? Kwa sababu lazima ujue kwa nini umeokoka. Kwa sababu kama hujui kwa nini umeokoka, hautafika unakotaka kwenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiombe tu kwa sababu unatakiwa kuomba au umekuta kuna walokole huwa wanaomba. Usikemee tu kwa sababu umekuta kuna walokole huwa wanakemea. Na ndio maana wakati mwingine unaweza ukaingia kanisani unakuta wenzako wanakemea kwa sababu ya maongozi yaliyoko pale. Muulize Mungu, maombi haya yanayoongozwa hapa Ni wewe Roho wa Mungu umesema, au ni kanuni ya hilo dhehebu? Au anayeongoza anaongoza kwa sababu amekariri? Kwa sababu wakati huu Mungu anaweza kawa alikuwa anataka kumshukuru Mungu, sio kwa kuomba. Kumwambia Mungu tunakushukuru kwa ajili ya nguvu zako zilizotukusanya. Asante kwa neema yako ya siku ya leo. Maana hapana atakayetoka akiwa mgonjwa, atakayetoka akiwa hana maji. Asante maana wewe upo. Na ndio maana mimi nikiingia kanisani huwa siangalii kinachokuwa kinaendelea hapo. Lazima nimuulize Mungu, kinachoendelea ni wewe umetaka. Roho Mtakatifu, wewe ndio mwenye kanisa. Hicho kinachoendelea ni wewe. Usiende tu. Na ndio maana nilikwambia nilienda kanisa moja nikakuta malaika wamejaa. Alafu wengine wanacheza. Wengine wanajikuna. Yaani wengine wanaomba, wengine wanaangalia wenzake uso. Anaangalia wanaombaje. Siku moja nilikwambia nilikuwa nipo nimeingia kanisani nakuta watu wanasukana. Wanasukana wapo kanisani. Wanamzoea Mungu kama binamu yao na wanapiga stori zao za mtaani. Malaika wapo madhabahu. Malaika wako madhabahu. Kwa nini? Kwa sababu hawakujua kweli ya kuwa walipo ni nyumba ya nani. Walipo ni nani wanaketi. Walipo ni mahali panapotoa nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kanisa, usipojua kweli unakuwa msindikizaji wakati ulipaswa kuwa mwendaji.
Amen.
Kwa sababu kuna wasindikizaji na waendaji ambao hawawezi kufanana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Basi nikuongezee vitu vichache hapo. Kama unaandika nikuonyeshe maandiko mengine uyaandike hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utasoma kitabu cha Zaburi ya 26 mstari ule wa 3. Asema, maana fadhili zako zi mbele ya macho yangu, nami nimekwenda katika kweli yako. Maana Mungu ili akufadhili lazima ujue kuishi katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utasoma Zaburi ya 31 kuanzia mstari wa 5. Asema, mikononi mwako naiweka roho yangu, umenikomboa e Bwana Mungu wa kweli. Mungu anamiliki kweli. Ukitaka Mungu akumiliki wewe, lazima uwe mkweli. Ukitaka uwe mali yake, lazima uwe mkweli. Kama hautaki kuwa mali ya Mungu, huwezi kuwa mkweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikwambia somo hili naweza nikafundisha hata miaka miwili nisimalize. Ngoja nikuonyeshe tu maandiko mengine ambayo utasoma. Zaburi ya 111 mstari wa 7. Anasema matendo ya mikono yake ni kweli na hukumu. Matendo ya mikono ya Mungu ni kweli na hukumu. Kwa hiyo anaposema, labda niongezee kidogo uelewe hapo kwenye hili eneo. Anaposema matendo ya mikono yake ni kweli na ni hukumu. Kama unajua Mungu mikono yake ilimfanya mtu, inaweza kufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unajua ni mikono ya Mungu iliyofanya vyote hivi tunavyoviona, inaweza kufanya vyote unavyovitaka kwenye maisha yako. Bwana Yesu.
Asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia kitu kingine kule mbele. Hiyo 111 mstari wa 7 utasoma mpaka wa 8. Kwa sababu ule mstari wa 8 anasema yamethibitika milele na milele, yamefanywa katika kweli na adili. Kweli imebeba umilele. Unataka vitu vinavyoishi milele au kizazi kitakachoishi milele, lazima uwe katika kweli. Nikwambia, Mungu anapotaka kufuta kizazi chako anakupa watoto wa kike watupu, anakwenda kuanzisha kizazi kingine mahali pengine, aidha kupitia hao mabinti zako au kupitia baba wanakwenda kuolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kuna neema inayoweza kuanzia kwa mama na kuna neema inayoweza kuanzia kwa baba, japokuwa 98% huwa inaanzia kwa baba. Mvurugano mwingi wa familia huwa unaanzia kwa baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay, utasoma na kitabu cha Isaya. Kweli inafanya Mungu awe wa kwako. Isaya 25 kuanzia mstari ule wa kwanza. Isaya 25 utasoma hapo. Kweli inafanya Mungu awe wa kwako. Utasoma na Isaya hiyo hiyo. Kweli na kufanya uingie mbinguni. Isaya 26 mstari ule wa pili anasema, wekeni wazi malango yake, taifa lenye haki lishikalo kweli liingie. Kweli na kufanya uingie mbinguni, uwe sehemu ya mbingu. Kama hakuna kweli, hauwi sehemu ya mbingu au ya maamuzi ya Mungu. Huwezi kuchukua vitu ambavyo Mungu ameviweka kwenye kiti chake cha enzi kama ndani yako hakuna kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu nikuongezee maandiko mawili matatu ya kwenye kitabu cha Nilisema kweli imebeba mafanikio. Utasoma Biblia yako kwenye kitabu cha Danieli 8:12. Danieli 8:12. 12 ukisoma na ule mstari wa 26 itakusaidia. Itamalizia mstari ule wa 17 kitabu cha Mathayo 11. Lakini wewe unayeandika unaweza kuandika Mathayo 22:16. 12:26 utasoma kwa muda wako, na kitabu cha Marko 5:33. Nafikiri hayo machache yatakusaidia kwa sababu inawezekana kuanzia wiki hii tukaanza kujifunza kitu kingine kabisa. 17:11 tutaanzia mstari wa 10, anasema wanafunzi wake wakamuuliza wakasema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yu aja kwanza, naye atatengeneza yote.
Ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja, wasimtambue, lakini wakamtenda vyote walivyotaka. Vivyo hivyo mwana wa Adamu naye yuaenda kuteswa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Angalia watu wasiojua kweli wanamkataa mtu muhimu kwenye maisha. Usipojua kweli, unajitenga na watu muhimu kwenye maisha yako. Hapa wanafunzi wa Yesu wanamuuliza, walisema imepasa Eliya kurudi. Yesu anawaambia Eliya alishakuja na walishamtenda. Kumbuka hawa walikuwa ni Mafarisayo na Masadukayo au wachungaji au waandishi na wanasheria, walikuwa ambao wanafundisha, walikuwa ni watu wanaosoma, lakini hawakujua ukweli kama Eliya ameshafika. Lakini hawakujua ukweli kuwa huyo Masihi wanayemsema, huyo Imanueli waliyemsoma ameshafika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipojua kweli, unaweza kuyakataa majibu yako mwenyewe. Kama uelewi, kaangalia wachungaji wengi waliotangulia kuokoka waliomba Mungu tengeneza. Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Mungu anapowaokoa watu anawapatia namna ya kusimama nyingine, sio ile wanayosimama nayo wao. Wanawaita manabii wa uongo, wanawaita wachungaji wa uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinachowafanya wawe hivi kwa sababu hawajui kuwa ni majibu ya walichoomba au sio majibu. Kama wewe kaangalie, kama hujawahi kuabudu kwenye huduma nyingi, mimi nishaabudu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Nilikuta mgogoro kati ya mchungaji na mtoto wake wa kiroho. Mchungaji anahisi kama yule mtoto wake wa kiroho anataka kumnyang'anya uchungaji. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alipoanza kumuinua yule kijana akaanza kupata kibali sana. Alipoanza kupata kibali, mchungaji akaona kama vile anataka kumnyang'anya kanisa. Kwa hiyo chuki ikaanzia pale. Lakini ilikuwa ni majibu yake aliyoomba. Mungu tengeneza watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu andaa watu watakaosimama. Watakaosimama, nikiwa sipo watahubiri, nikiwa sipo wataenda, ninakotaka kwenda wataenda wao. Mungu anapoanza kuwanyanyua, hazi kumuuliza Mungu, kwa nini huyu yuko hivi na kwa nini huyu yuko hivi na huyu yuko hivi? Nini kusudio lako juu ya huyu na nini kusudio lako juu ya huyu na nini kusudio lako juu ya huyu? Kwa sababu unaweza ukawa na watoto wana vitu tofauti tofauti, wana ufahamu uko tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay, nikuulize swali, nikwambie kitu kimoja. Umeshawahi kumwona mwanangu Dorasia akiwa huko mtaani na mkiwa akiwa madhabahuni? Ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usipojua utashindwa kuzungumza naye kwa kiwango unachotakiwa kuzungumza naye. Utashindwa kusema naye, lakini utashindwa kumsaidia. Lakini kwenye eneo la kumkaribia utashindwa kumkaribia. Muulize kama mimi naongea naye taratibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi huwa naongea naye kwa ukali. Na mtu mwingine akikaa pembeni anasema huyu mbona anaongea naye huyu hivi? Hampendi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanajua. Siongea nao taratibu. Kwa nini? Kwa sababu najua kuna vitu navijua ambavyo yeye hajui, hata kama ni vya kwake. Kuna vitu navifahamu ambavyo yeye hafahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa lazima ajue, ifike wakati ajue ukweli. Na ndio maana kuna vitu vingine lazima ujue kupambana. Niliwahi kukaa kwenye nyumba ya mtu mmoja Dar es Salaam. Yeye akawa anafikiri sijui kama ana mpango wa kunifukuza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alinipa kuishi pale.
Kama kijana wake, nikawa naishi pale namfanyia shughuli zake pale. Akawa anatengeneza mipango ya kunitoa. Sasa Mungu alikuwa amenipatia neema fulani ambayo mimi mwenyewe mpaka mke wangu wakati mwingine alikuwa ananiuliza. Sasa nikamwangalia tu hivi mtu wakati mwingine nikasema kuna kitu fulani kinaenda kutokea. Na wakati mwingine alikuwa anakaa na wapangaji wengi wengi tulikuwa tunakaa nao pale. Nikawa namwambia kitu fulani unakiweka weka vibaya hivi kinakwenda kuibiwa. Hajakaa sawa utakuta kimeshapotea. Mara kadhaa nilikuwa namwambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa Mungu alikuwa amenipatia ile neema ya vitu fulani, nilikuwa naweza nikawa sijaokoka, lakini maombi yangu nilikuwa namwambia Mungu nikirudi Iringa naenda kuokoka. Japo nilikuwa sijaokoka sawa sawa. Japo nilikuwa nimeokoka ile nilikuwa sijaokoka. So unajua umeokoka afu hujaokoka. Unaweza ukaishi hivi. Na ndio maana kuna waliookoka hapo hawajaokoka. Wako hivyo. Na wanaweza wakakuombea hata kama una ugonjwa ukapona, lakini wao wakaendelea kubaki wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa na mchungaji wangu huyo, alikuwa analia, anawaombea watu, wake zao wanashika ujauzito, alafu yeye mke wake hana ujauzito. Kwa alikuwa akiombea watu, watu wanatoa ushuhuda, wakimaliza kutoa ushuhuda, akimaliza ibada, ukimfuata ofisini unakuta analia. Unakuta analia. Unawasaidia wengine, alafu wewe hicho kinachofanya wengine wapate msaada kwako hakina msaada. Umeshawahi kuishi hivyo? Usipojua kweli unaweza ukateseka na majibu nayo. Usipojua kweli unaweza ukapata shida na majibu unatembea nayo. Isiwe hivyo kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Isiwe hivyo kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa hapa anamuuliza Yesu, ile kwa Elia kwanza aje? Anasema Elia alishakuja, walishamtenda walichomtenda, na mwana wa Adamu hivyo hivyo. Kilichotokea kwa Elia ndicho kinachokwenda kutokea kwa mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu hawa hawakujua kweli. Ni kweli walimtangaza anakuja, lakini hawatakuja sawa, hawakujua saa ngapi atakuja, hawakujua muda gani amekuja. Neema ya Bwana iwe juu yako kwa jina la Yesu. Bwana kupatie kujua kweli, Bwana kupatie kujua kweli za nyakati, Bwana kupatie kujua kweli za nyakati ulizopo kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa sababu usipojua ukweli wa nyakati uliopo, unaweza ukawa unazungumza ambacho hakipo, na unaweza ukawa mwongo ila haujui kuwa wewe ni mwongo.
Amen. Amen.
Nisikilize kwenye Yohana, ukiangalia ile sura ya 8 kuanzia mstari wa 44, unakuta mabishano kati ya Yesu na hawa watu. Haya mabishano yalitokea kwa sababu hawakujua wanamtumikia nani. Bwana akupatie kujua unamtumikia nani.
Amen.
Bwana akupatie kujua unamwabudu nani kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa sababu usipojua unamwabudu nani, utakuja mbele za Mungu ukiwa haujui.
Amen.
Twakuabudu maana